Tarehe 7 ya mwezi wa 8. Tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 15 aya ya 21 hadi ya 28. Inazungumza habari ya Yesu ambaye alikuwa akisafiri katika maeneo ya pande za Tiro na Sidoni. Akiwa huko akakutana na mwanamke mmoja ambaye ni Mkanaani, ambayo kwenye Biblia inaandika Mkananayo. Na kumbuka kabisa kwamba Wakanaani hawakuwa Wayahudi, walikuwa ni watu waliokuwa wanaabudu miungu, walikuwa ni wapagani kwa 100%. Huyu mwanamke anamsikia Yesu anakuja, na tayari kuna watu walishamwambia uwezo wa Yesu katika swala zima kuja kuponya wafu na kufufua, kuponya wale wenye magonjwa. Anakuja akimwomba Yesu aende akamponye mwanaye, akitamka maneno, Yesu Bwana, mwana wa Daudi, unirehemu, binti yangu yu mgonjwa sana, ana mapepo. Ni kitu cha ajabu cha kushangaza. Mwanamke ambaye ni mpagani anamtambua Yesu kwamba ni mwana wa Daudi na anatambua nguvu ya huruma ya Mwenyezi Mungu. Na wote waliokimbilia huruma Mwenyezi Mungu, waliomwomba Yesu wakiomba huruma yake, aliwaponya, aliwatendea makubwa. Wayahudi ambao alikuwa ni mtu wao, amekaa nao siku zote, hawakuthubutu hata siku moja katika swala zima kwenda kumuomba aweze kuponya mabinti zao ambao walikuwa ni wagonjwa. Hawakutambua nguvu zake, walifaidika katika swala zima la kula tu mikate. Yesu hamuitikii mwanamke katika swala zima la kwenda kumponya wewe binti yake. Anasema sikutumwa kwa hao. Anasema kwamba siwezi kutoa chakula cha watoto nikawapatia mbwa. Katika mila na desturi za Kiyahudi, watu ambao si Wayahudi wa mataifa mengine walionekana kama ni mbwa mwitu ambao wenyewe kazi yao ni kularua. Lakini yule mama alijua alichokuwa anakitafuta kwa Yesu. Akasema haijalishi nimeitwa katika majina mabaya ya namna gani, ninachotaka ni uponyaji katika swala zima la binti yangu aweze kuwa mzima. Mpaka mitume wakamwambia Yesu, huyu mama anatupigia kelele. Baadaye huyu mama akamwambia, ninajua wazi sistahili, lakini hata mbwa wao huwa wanalamba makombo ambayo yanaanguka chini ya meza ya bwana wao. Ninaomba unipatie hiki. Yesu anafika pale anasema, mama, imani yako ni kubwa. Baadaye kumuita mwanamke anamuita mama, imani yako ni kubwa, na anasema na kwamba na iwe kwako kama utakavyo. Kuna kitu kikubwa katika maisha tunachopata kuweza kukijua. Huyu mama ambaye alikuwa ni mpagani hajabatizwa, anakuja kumwomba Yesu na Yesu anampatia kile alichokuwa anakihitaji kwa sababu ya imani. Unaweza ukawa umebatizwa, umepata kipaimara na umepata masakramenti yote, lakini kumbe huna imani na Yesu katika swala zima la uweza na nguvu aliyokuwa nayo. Hujawahi kukiri uweza wa Yesu aliyokuwa nao. Na ndio maana matatizo na shida vipo katika maisha yetu, kwa sababu hatujatambua ukubwa wa huruma ya Mwenyezi Mungu na uweza wa Yesu. Huyu mama ambaye ni mpagani anakuja kupokea kile, binti yake anapona kwa kutambua uweza wa Yesu. Tambua uweza wa Yesu katika maisha yako. Tambua uweza wa Yesu katika nyakati hizi kupitia neno lake. Tambua uweza wa Yesu kupitia Ekaristi Takatifu. Tambua uweza wa Yesu kupitia misa takatifu ambao kila siku tunaupata, na haitatokea shida kama iliyotokea huyu mama katika familia yako. Yesu ukimwambia nina imani katika unalotenda, hata kama sistahili nina dhambi, atatenda. Alijibu maombi kwa huyu mama Mkananayo, atajibu maombi kwako ambaye wewe ni Mkristo na umebatizwa kwa jina lake na una agano kubwa sana katika safari ya maisha haya. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.